Vita ni ya Urusi na Ukraine, lakini wanaoidiscuss ni Urusi na Marekani. Mpaka hapo umejifunza nini? Yaani hakuna mwakilishi hata mmoja kutoka katika nchi ya Ukraine aliyeshiriki katika huu mkutano. Mpaka hapo unajifunza nini? Hii sio vita ya Ukraine na Urusi, ni vita ya Marekani na Urusi. Na haya maneno Marco Rubio ameshawahi kuyakiri mwenyewe kwa kinywa chake. Kwa hiyo wewe unayefikiri kwamba Ukraine na Urusi ndio wanaopigana, hilo toa katika kichwa chako. Hakuna dili mpaka dili litimie. Naomba mpaka niwapigie simu watu wa Ulaya na Zelensky. Mpaka hapo unajifunza nini? Putin ametoa masharti yake ni namna gani hii vita itaisha, kwa sababu upande unaomsaidia Zelensky umeshashindwa, kwa inabidi wakae mezani waelewane, na maanisha Urusi na Marekani, kwa sababu vita ni ya Marekani na Urusi. Kwa hiyo mmoja ameshaona kabisa ameshindwa, kwa hiyo anamfuata ambaye anashinda, anamwambia tunafanyaje, anampa maelekezo, nataka ABCD. Kwa hiyo inabidi Trump apokee yale mapendekezo ya Urusi, awapelekee wale chawa wake. Hebu msikilize kwanza hapa Trump mwenyewe akisema there is no deal until it is deal. Sikilize hapa.
So there's no deal until there's a deal. I will call up NATO in a little while. I will call up the various people that I think are appropriate, and I'll, of course, call up President Zelensky and tell him about today's meeting. It's ultimately up to them. They're going to have to agree with what Marco and Steve and some of the great people from the Trump administration who've come here, Scott and John Ratcliffe. Thank you very much.
Umeona eh? Tafsiri yake ni kwamba Trump amepokea mapendekezo ya mwenye nguvu ili mwenye nguvu na Trump atapeleka kwa wale anaoshirikiana nao. Trump si ndio kiongozi mkuu wa huko wa upande wa ushogani? Kwa hiyo lazima apelekee mapendekezo ambayo yameamuliwa sasa. Yaani lazima uelewe kwa sababu Trump angeweza akakubaliana na mapendekezo aliyoyatoa Urusi, lakini sasa Trump naye ana watu wake. Sijui unaelewa hapo alichokisema Trump. Je, Warusi wamesemaje? Warusi wamesha tangia zamani. Kwanza kuna neno Warusi lazima walizungumze. Root cause, mzizi wa hii vita ni nini? Hilo neno lazima litajwe. Putin ameweka wazi, chochote kinachofanyika ndani ya Ukraine kama hakiendani na wao ni hatari kwa taifa lao. The fundamental threat. Msikilize kidogo hapo Putin.
Facilitate the resolution of the Ukrainian conflict. And his strive to get to the crux of the matter, to understand this history, is precious. As I've said, the situation in Ukraine has to do with fundamental threats to our security. Moreover, we've always considered the Ukrainian nation, and I've said it multiple times, a brotherly nation, however strange it may sound in these conditions. We have the same roots, and everything that's happening is a tragedy for us and terrible wound. Therefore, the country is sincerely interested in putting an end to it. At the same time, we're convinced that in order to make the settlement lasting and long-term, we need to eliminate all the primary roots, the primary causes of that conflict. And we've said it multiple times, to consider all legitimate concerns of Russia and to reinstate a just balance of security in Europe and in the world on the whole. And I agree with President Trump, as he has said today, that naturally the security of Ukraine should be ensured as well.
Tafsiri yake ni nini? Manake usalama wa Urusi ni Ukraine. Nimpe mtu picha kidogo. Unajua kuna watu unawafundishaga lakini wana akili za kitoto. Unajua akili za kitoto ni kwamba mtoto mpaka aone ndo aamini. Ndiyo akili ya kitoto ilivyo. Lakini mtu mzima anaweza akaona kwa kupitia imani, au anaweza akaona hata kabla hajaona kwa sababu ni mtu mzima. Mfano, mtoto mdogo anaweza akawa na njaa ukamwonyesha pesa, lakini akaendelea kulia kwa sababu anataka aone chakula ndio ajue kabisa kwamba sasa hapa nitakula. Yaani nimekupa picha kidogo. Sasa kuna wale watu wanakuambiaga sasa huyo Urusi si angechukua tu hiyo Ukraine nzima. Nataka nimpe mtu mfano mzuri wa uhusiano wa Ukraine na Urusi. Kuna kitabu cha Mkapa alikiandika, na kwenye maelezo yake Mkapa anasema moja ya kitu anachojutia ni mauaji aliyoyafanya Zanzibar katika lile vuguvugu la machafuko. Wewe unafikiri Mkapa alishindwa ku-execute mauaji makubwa sana ndani ya Zanzibar? Zanzibar ni Tanzania. Kwa hiyo Zanzibar iliadhibiwa itulie, ili iwe chini ya Tanzania. Sawa eh? Ukraine ni Urusi.
Anachokifanya Bwana Putin ni kuwaadhibu tu. Kwa hiyo wewe unayokuwa na akili za waandishi wa habari wa MAGHARIBI kuprogramiwa uongo uongo kwamba yeah, alisema angechukua Ukraine kwa siku 3, kwani hakufika ndani ya Kiev? Mkutano uliofanyika Istanbul ulikuwa wa nini? Sitaki niende huko kwa sababu huwa kuna watu kwenye comment wananitiaga hasira sometimes sana. Sasa watu wanataka wajue kingine kilichozungumzwa ni nini. Mkutano ulikuwa hivi: Trump amepokea mapendekezo ya Urusi. Kwa kifupi, hii vita lazima iishi Warusi wanavyotaka. Hii vita haiwezi kuisha MAGHARIBI wanavyotaka. Hii vita ikiisha MAGHARIBI wanavyotaka, ni vita kuu ya tatu ya dunia kuiharibu dunia. Kwa sababu Warusi wakipoteza hii vita, maanake watapoteza taifa lao. Je, Warusi wako tayari kupoteza taifa lao? Kawaulize Warusi ni vita gani wamewahi kupoteza. Kuna yule aliniambia walipoteza vita na Japani. Japani alipigana na Urusi, alikuwa anajaribu. Nimeshakwambia kihistoria, kila superpower ikila ikishiba lazima itaichokonoa Urusi. Sawa, eh? Hiyo ni historical kwa sababu Urusi is blessed, ni imebarikiwa kwa rasilimali. Mazungumzo makubwa kabisa hapa yalikuwa ni biashara. Sasa huo ndio ukweli. Kwa nini? Kwa sababu dunia iko katika vuguvugu la mabadiliko. Mabadiliko gani? MAGHARIBI wanapoteza power ya kuitawala dunia. MAGHARIBI hawaitawali tena dunia. MAGHARIBI wanadhalilika, MAGHARIBI hawaheshimiki. Sasa katika hili vuguvugu la mabadiliko kuna vitu lazima vibadilike. Warusi wametolewa katika mfumo wa kibiashara wa dunia, inabidi warudishwe. Hiyo ndio ilikuwa discussion kubwa. Naomba msikilize huyu jamaa kidogo, huyu wa Urusi anazungumzia mambo mengi waliyozungumza.
There are two other major issues: the return of 6 Russian diplomatic properties that have been de facto confiscated, without which it will be difficult to resolve other issues, and secondly, our initiative, which we believe would contribute to real normalization, the restoration of direct flight connection between our countries.
Umemsikia? Kuna direct flight, kuna ndege ya moja kwa moja inabidi safari zianze za kutoka Urusi kwenda Marekani. Kwa nini? Ndugu zangu, Urusi ni taifa tajiri, sio taifa maskini. Sawa eh? Urusi hawazalishi pesa, Urusi wanazalisha mali. Marekani ndo wanazalisha pesa, lakini hawawezi kula pesa. Wanahitaji bidhaa ili maisha yao yaende. Marekani si ndo wana print dola? Mwambie aweke apike dola kwenye sufuria yale basi. Haiwezekani. Wanahitaji product. Na Putin alishasema kuanzia day one, you guys you are printing dollar, you are printing money, but you cannot eat money. Inabidi tushirikiane ndio maisha yaende. Warusi waliwaambia wazi haya maneno. Kwa hiyo Urusi kama taifa tajiri, tena tajiri duniani kwa rasilimali, taifa tajiri duniani kirasilimali ni Urusi. Na rasilimali ndio utajiri wa kweli. Uone utajiri wa kweli ni dola. Yaani utajiri wa kweli ungekuwa ni pesa, basi Marekani ingekuwa ndio taifa tajiri duniani. Lakini Marekani ni taifa tajiri duniani kwa namba. Yaani unaponiambia Marekani taifa tajiri duniani ni sawa sana mtu amefaulu darasani, amekuwa mtu wa kwanza kabisa. Sasa ukampeleka duniani, ibadilishe ile namba moja yako ya kwanza uliyoipata huko form 4 sijui form 6, ikupe ugali mezani. Anaenda kubisha hodi kwa kina Mona, kwa kina Bakhresa, apewe kazi ndo alipwe hela. Wakati kuna mtu amepata zero, ameingia mtaani, anaweza akaibadilisha ile zero yake kampa ugali. I mean, inabidi nikufundishe kwa mfano ili uelewe kwamba huo utajiri wa Marekani wa namba doesn't make any sense. America needs allies, America needs friends, do business. Sasa inabidi Amerika awaheshimu wengine katika mazingira ambayo ni faida kwa wote. Inahitajika. Kwa hiyo inabidi Urusi arudishwe katika mfumo wa biashara wa dunia. Kuna mali nyingi sana za Warusi zimeshikiliwa duniani. Warusi wana mali nyingi sana. Kuna mali zao kama zao serikali na kuna mali za watoto wao. Wakina Roman Abramovich wamenyang'anywa biashara zao. Sasa Roman Abramovich mnamjua ni mmoja, wako wengi maoligarch wamesambaa sehemu mbalimbali duniani, wana mahoteli, wana ma Airbnb, wana mameli. Yaani kuna mabilioni na matrilioni ya biashara za Warusi zimesimamishwa au zimebe freezed. Inabidi Warusi warudishiwe. Hiyo ndio pia imediskasiwa zaidi. Kwa hiyo inabidi Urusi irudi katika mfumo wa kibiashara wa dunia. Hiyo ndio ilikuwa mada kubwa kuliko zote. Hii ya vita ilikuwa ni kidogo. Yaani hii ya vita ni Urusi amepeleka masharti yake kwamba hey, wewe ndio mfadhili mkubwa wa vita, nataka hivi hapa, wapelekee chawa wako, vita itaisha. Trump akapokea, wakaweka chini, wakaanza kudiscuss biashara, tunafanyaje baba? Trump kama kiongozi mkuu wa upande wa walimwengu au mwakilishi mkuu wa upande wa walimwengu, walimwengu wanataka warudi katika soko la Urusi. Kumbuka walimwengu waliondoka, vibiashara vyote vya walimwengu viliondoka, sijui Coca-Cola, sijui Pepsi, sijui McDonald's, sijui yani biashara vya kijingajinga. Na wakati hivi biashara vinaondoka, Putin aliwatukana akawaambia, huwezi kuangalia Netflix ukiwa una njaa, huwezi kuangalia Netflix nyumba yako ina baridi, huwezi kuangalia Netflix huna umeme, mimi ndo na hivyo vitu. Haya majibu Putin aliwahi kuyatoa. Sawa. Kwa hiyo wakina Netflix, wakina YouTube, YouTube imefungiwa Urusi. Akina Pepsi, akina McDonald wanataka warudi. Ni nani atatengeneza daraja la wao kurudi? Ni kiongozi mkubwa wa upande wa walimwengu ambaye ni Trump. Hawa watu wanataka warudi. Urusi ni taifa tajiri. Raia wa Urusi wa kawaida anaweza akaenda sokoni au barabarani akatumia wastani wa dola 100, 200 bila stress. Kwa sababu gani? Warusi vitu vingi ndani ya nchi yao wanavipata viko subsidized, serikali imeshavilipia. Yaani sehemu labda Mrusi angetakiwa alipe 1000 atalipa 500. Manake serikali imesha subsidize. Kwa nini serikali ina subsidize? Serikali ina subsidize kwa sababu serikali inauza madini ya nchi yao, serikali inauza gesi ya nchi yao, pesa iko kwenye mfuko wa serikali yao. Hakuna mwekezaji ameenda kuwekeza kwenye gesi ya Urusi, hakuna mwekezaji amekwenda kuwekeza kwenye madini ya Urusi. Wawekezaji wanakwenda pale wanakuwa mafundi carpenter huko mtaani. Kuna Wafaransa kibao na viwanda vya kutengeneza masofa. Hizo ndio kazi za ambazo watu wa Ulaya wanakwenda kufanya Urusi. Yaani uende Urusi nataka niwekeze kwenye gesi yao. Huo ndio moyo wa maisha yao. Sasa huku hizi demokrasia zetu mtu anakuja anapewa madini, anapewa gesi. Nikiwaambia ukweli wa maana ya demokrasi, hamjui nyinyi mnataka demokrasi za kuandamana. Kwa hiyo story kubwa iliyodiskasiwa ni biashara. Ni namna gani Urusi itarudishwa katika mfumo wa kibiashara wa duniani. Ishu ya vita kama alivyosema Trump, nimepokea masharti yenu yako bwana Putin, nitaongea na Zelensky, nitaongea na watu wa Ulaya unachokitaka. Vita ya Ukraine na Urusi itaisha Urusi anavyotaka. Iingize kwenye kichwa chako, usiingize kwenye kichwa chako kwamba ushogani ndo ataamua hii vita itaishije. Toa kabisa katika kichwa chako. Urusi akipoteza hii vita na dunia nzima inabidi ipunguzwe, ibaki labda watu milioni 1. Si tuko bilioni 8, tuko B8. Kwa hiyo inabidi watu wafe wabaki labda milioni 1, mi moja. Maanake nuclear ipigwe ya kutosha. Haipo hiyo kitu hii vita Warusi kupoteza. Ingiza kwenye kichwa chako kwamba kama Zanzibar ni Tanzania, basi Ukraini ni Urusi. Unafikiri tulipopata uhuru Nyerere akaanza kuiwaza Zanzibar kuliko kuwaza Burundi na Rwanda? Ilikuwa ni akili ya Nyerere? Hapana. Kuna watu wanaoijua dunia walimweka Nyerere mezani wakamwambia, sikiliza wewe, achana na Rwanda na Burundi, hizo achana nazo. Nyerere angeweza akalaunch diplomatic war kuzipata Rwanda na Burundi. Nyerere kalikuwa kajanja janja sana. Nyerere ni mtu wa bara. Watu wa bara sisi akili yetu ni kuwa na shamba kubwa. Ndivyo akili zetu zilivyo. Na sitaki kuamini hicho kitu Nyerere hakuwa nacho kwenye akili yake. Lakini aliambiwa, hey, for security purpose you need Zanzibar. Kwa hiyo for security purpose Ukraine ni Urusi. Vimeondoka vya kina Poland, vya kina Latvia, vya kina Lithuania, sijui Lithuania, vyote vimeenda NATO. Warusi wamenyamaza. Ila ilipokuja issue kwamba eti Ukraine anataka kwenda NATO, kuna mtu anaitwa Georgia anataka kwenda NATO, Warusi wakasema Georgia na Ukraine hawa ni watoto wangu wa damu, hawaendi popote. Kwa hiyo story kubwa ilikuwa ni biashara, kwa sababu ushogani wanahitaji kufanya biashara na Urusi. Urusi kama taifa tajiri duniani kirasilimali, niweke hivyo kwa sababu kuna wapumbavu watakuja kwenye comment watakwambia GDP ya Urusi ni ngapi. Waambie wa Amerika wanaolala nje wapike GDP wale, au waambie wa Kenya walala nje wapike GDP wale. Wa China wana GDP ndogo kuliko wa Marekani. Maisha yao yakoje? Wa Marekani wana print dola. Waambie wagaie watu wao Marekani nzima wapike hizo dola. Maisha ni kugawana riziki duniani kwa upendo, na hicho ndicho Warusi wanachokipigania. You print dollar, we have gas, let's exchange, we love and respect. Don't come and forcefully take my gas. Tutengeneze kadaraja ka upendo na ushirikiano. Unakuja kuchukua gesi yangu, unakuja kuchukua mafuta yangu, na mimi nachukua dola yako, naenda kununua vitu vingine huko duniani. Maisha yanaenda. Sasa wewe unataka kuchukua gesi yangu unavyotaka wewe duniani. Maisha ni kugawana riziki kwa upendo, ndicho Warusi wanachokitaka. Trump ameshapokea mapendekezo, sio mapendekezo, masharti ya Putin. Atawapelekea chawa wake, na ni lazima chawa wake wakubaliane naye, kwa sababu upande wa ushogani wanataka warudi Urusi wafanye biashara.
Masharti ya kurudi katika soko la Urusi ni magumu sana. Kwanza, Warusi inabidi wafunguliwe vifungo vyote walivyofungiwa, kuanzia wakina Roman Abramovich nao waanze kufanya biashara zao. Wakina Roman Abramovich wana mahoteli yao yako Marekani. Achana na Chelsea, unajua Roman alinyang'anywa. Roman ana mahoteli Marekani alinyang'anywa. Na Roman sio yuko mmoja, Roman wako all over Ulaya. Warusi wana biashara Spain, Warusi wana biashara Uingereza, Warusi wana biashara Ureno. Yaani Warusi ama oligarch wanachokifanyaga, kwa sababu Urusi ina pesa, wanakwenda kwa baba yao, wanaomba pesa, wanatoa mchangano wao, wanakwenda kuwekeza wapi? Wanakwenda kuwekeza. Ndio maana hata vita ilivyoanza, serikali za Ulaya na Marekani wanajua kabisa hawa maoligarch au matajiri wa Kirasha wana uhusiano na serikali kuu, kwa sababu mfumo wa walimwengu ni kwamba wanakutengeneza wewe kuwa tajiri, alafu wewe unatakiwa uicontrol serikali. Ndio maana ule mchezo wa Mama Samia na matajiri, nyewe watu hamkuelewa. Ile ndio njia ya capitalist kuicontrol serikali. Sasa ujinga kama huo China haupo. Ndio maana Alibaba alikatwa kichwa akaambia wewe utajiri wako unakwenda wapi? Gawana na wenzako risk. Nakupa mfano dunia inavyoendeshwa. Kwa hiyo fundraising kama ile iliyofanywa kwa Mama Samia, it's a means capitalist society to control the government. American government system, capitalist wana control serikali. Lakini China, Russia, Iran, capitalist hawa control serikali. Serikali ndio ina control nchi kwa faida ya raia wote. Kwa hiyo kwa muktasari ni kwamba Putin amempa Trump masharti yake, awapelekee ndugu zake, yeye anataka nini. Alafu discussion kubwa ilikuwa ni biashara, kwa sababu walimwengu wanataka warudi Urusi. Hicho ndicho kilichodiskasiwa. Elimika usiwe msomi.